Hizi ni mechi ambazo zinakutanisha wachezaji ambao wana class inayofanana, na hata kama haifanani itakuwa inapishana kidogo. Obvious unategemea kuona aina hii ya mchezo. Lazima ukicheza na Yanga utacheza vizuri, utadisplay mchezo wako. I hope leo hawatasema kwamba tulikamia pengine, kwa sababu tulidisplay mchezo wetu ambao tuna display siku zote. Kwenye hili kundi ameongezeka Singida Black Stars. Watu hawataki tu kumzungumza, lakini miongoni mwa timu za kuhofia na za kuchunga sana ni Singida Black Stars. Kwa nini? Daraja la timu yake liko kwenye wachezaji ambao tuko nao huko Azam FC, wachezaji ambao wako Yanga, wachezaji ambao wako Simba. Wenzetu wako highly favored kwa sababu pengine wako kwa muda mrefu, walishatengeneza hayo mabase na nini, na sisi tunajaribu kutengeneza ufalme wetu kwa mtindo huo. Kwa hiyo swala la kuendeleza uteja, I wouldn't say that, lakini nasema kwamba kila ambako tutakuwa tunakutana, vyuma vitalia, cheche zitatoka, moto utawaka.
Pengine labda kadi nyekundu ambayo imetokea labda pengine inaweza ikawa sababu ama ilichangia kwa Azam FC kupata alama tatu muhimu.
Ukipangwa kufa unakufa tu, haijalishi umezama kwenye maji, uliungua moto au ulipigwa risasi, uliumwa malaria, kufa kufa tu. Kwa sababu ilikotoka red card siku ambako lilienda kutengenezewa goli. Nafikiri ni dakika chache baadaye. Angekuwa mchezaji ambaye hana utulivu kwa kaliba ya Sila, manake angekosa. Au hata yeye manake kama angekuwa na siku mbaya kazini asinge score. Kwa hiyo we scored. Kinachoshinda mechi sio goli ulilofunga. Unalihitaji kama mtaji, lakini wewe kama wewe unaweza kujilinda vipi na wale ambao wanakuja. Mmewaona wamedisplay mchezo mzuri sana. Yanga walikuwa pungufu, lakini ulikuwa unaweza ukaja uwanjani ukiangalia haraka haraka kama hujui kinachoendelea unaweza kusema kwamba pengine walikuwa wamekamilika. Kwa hiyo tunawaheshimu, tunawapongeza kwa mchezo mzuri, lakini pia tunawapa pole kwa kuwapasua.
Ameumbwa sana, pengine labda
Sila amekuwa akiwafunga Yanga mara kwa mara, pengine hili unalizungumziaje?
Nani?
Sila.
Sila.
Yeah.
Sila anaishi legacy ambayo yuko nayo Abdul Hamis Suleiman Sopu Ibwe. Sopu anauguza majeraha yake taratibu, tunamtegemea ndani ya mwezi mmoja atarejea, na Sila imekuwa hivyo. Nafikiri ni karma tu ilivyo kwamba kuna mchezaji ambaye ana bahati na huo mchezo aina hiyo ya mechi. Kuna wachezaji ambao huwa wanawaka mechi kubwa, kuna wachezaji ambao mechi ndogo zinawapalia, wanasema ni wa kawaida, ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo Sopu alishafanya hivyo kwetu, na sijui tuna kasumba gani, kwa sababu wachezaji wetu wengi ambao wanacheza winga pembeni ndio ambao wanaongoza kwa kupopoa Diarra. Anapiga Sopu, kajipumzikia zake, anauguza majeraha, anajishughulisha Sila. Na huwezi kuamini akipumzika Sila atakuja Sheikh Nadi akite. Siku akichoka wote naingia mwenyewe nazima msondo. Unaijua hiyo michezo hiyo.
Hashim, tuseme kwamba Sila anakuwa na maelekezo maalum hususan anapokutana na timu ya Yanga, maana msimu uliopita tumeona ameingia mara mbili, raundi ya kwanza na raundi ya pili, na msimu huu tena raundi ya kwanza ameingia kambani.
Kila mchezaji ambaye anacheza eneo la kushambulia na maelekezo ya kufunga wapinzani ambao wanakutana nao, kama sio kufunga atengeneze njia ya wao kudhurika kutokana na mashambulizi yake, sio? Kwa hiyo Sila anaingia uwanjani akiwa na hayo maelekezo in general kama mchezaji, lakini pia yeye kama mchezaji mkubwa pro, hizi ni mechi za kushowcase. Hizi ni mechi ambazo zinaangaliwa mataifa tofauti tofauti sasa hivi kwa sababu ligi yetu imekuwa na kwa mawanda yake, kila mtu anatamani kuona ligi ya Tanzania inaendeleaje. Tumesikia kuna hiyo dabi inaitwa sijui Mzizima dabi, kuna sijui Dar es Salaam dabi, kuna hiyo Kariakoo dabi, tunataka kuziona hizo mechi. Kwa hiyo nao ni point yao ya kujipeleka mjini kwa mtindo huo, lakini pia ni nafasi pia ya kuprove ndani ya timu zao kwamba they are worth it na wamestahili kupewa hizo nafasi ambazo wamepewa.
Kwa matokeo haya sasa tunaiona Azam FC kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao.
Bado mapema kusema, lakini target yetu ni kushinda kila mechi ambayo inakuja. Ni ngumu sana kusema sasa hivi kwamba tunataka Confederation Cup au tunataka Champions League. Ijapokuwa kwenye mbio za ubingwa obvious tupo na tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo, na niliwaambia ni lazima ukusanye point hizi timu ambazo zinaitwa mid table teams na bottom table teams, alafu ukikutana na hawa Giants hakuna upate alama 4 au uchukue 6 zote, na ukipoteza wewe usipoteze zote. Ndio mathematics ya football ilivyo. Kwa hiyo hatujakata tamaa, tunaendelea kupambana, hatuko pabaya, tumekunja tatu za leo. Nafikiri hata ambao tunakuja kucheza nao wanafuata Kagera, tutacheza hapa. Kwa hiyo watakaofuata wapinzani wengine wanatakiwa kushikilia bomba vizuri, wajikaze, wajue kama wanakwenda kukutana na bomba mbaya.
Hiki kimoja cha leo kinaitwaje?
Kimoko cha foleni. Maana kuna wengine wanakuja.
Ya tisa, si ndio? Nani anaongoza ligi?
Yanga. Lakini Singida anacheza leo.
Haujajibu swali, haujajibu swali. Singida ana mechi ngapi?
Yanga.
Singida ana mechi 9. Yanga ana mechi 9. Yanga ndio anaongoza ligi. Ileo ligi ikisema inasimamishwa bingwa anakuwa nani? Haujajibu swali. Duniani ishae kutokea. Mdogo wangu, duniani ishatokea. Ligi imesimama kwa ajili ya corona. Mtu ambaye mechi sawa kabingwa mwenye pointi nyingi. Uongo kweli? Uongo kweli?
Kweli.
Kwa maana yake sema je kutokea kutokea.
Nakwambia wote chukua mechi 9, ni nani ambaye atakuwa juu? Mwandishi, mbona sio jepesi?
Baadhi ya timu
Haujajibu swali. Niambie timu gani ambayo haina mechi 9?
Mwalimu,
Ngoja kwanza huyu ajibu, utakuja sema relax. Niambie timu gani ambayo ina mechi 9? Huyu ndo mwandishi wa habari.
Mwalimu, ligi na michezo.
Kila mtu ana mechi 9 mwalimu.
Kila mtu
Mwalimu, ligi.
Ana mechi 9, zaidi ya mechi 9 kuna watu wana.
tunakubaliana, si ndio? Kuna wengine wamezidi. Chukua ambaye amezidi na Yanga ambayo ni mechi 9, ni nani anaongoza ligi?
Yanga.
Kwa tafsiri la haraka ligi kisha leo bingwa ni nani?
Yanga.
Na, sikiza mdogo wangu, lakini sisi hawa Azam waliofanya tumeyaona, si ndio? Sisi leo ndo inakuwa ni mwisho wana Yanga kulalamika. Leo ndo inakuwa mwisho kusikia sauti yangu nalalamika.
Nikajua malalamiko mnapeleka TFF.
Ambaye TFF huko brother, TFF ni sehemu padogo brother. Baraza la michezo ya TFF hivi kubwa.
Baadhi ya michezo.
Unanielewa? Yaani unajua sisi watu wengine sio watu wadogo kama unavyofikiria wewe. Malalamiko naanza baraza la michezo inaenda mahakama kuu. Sio mahakama ya mwanzo. Wewe ambao unafikiria TFF, wewe mawazo yako yanakuwa ni madogo.
Kwa hiyo unamshtaki Arajiga ama bodi ya ligi.
Na narudia tena. Mimi ndo binadamu wa kwanza nililalamika kuwa Mdole ataenda kuchezesha mechi ya Simba na Mashujaa siku 4 zilizopita. Unanielewa? Kwa maana yake kuna vitu ambavyo ninavyovijua Ismaili. Hii leo ukiniambia swala la Arajiga kwenda kumshtaki, mimi naenda kuwashtaki wote. Si unaelewa? Yaani Arajiga ni sehemu ya makosa, naenda kuwashtaki wote. TFF kwa ujumla, naenda kwa baba wao mlezi ni nani? BMT. BMT wasipata majibu ni nani? Mahakama Kuu. Wasipata majibu ni nani? Ninaenda kafu, kwa sababu tunahitaji mpira huu utendee haki. Na atendea haki katika mpira katika nchi ni Yanga Sports Club. Hii leo tumelazimishwa kunyongwa katika ardhi yetu ambayo tumepigania uhuru wa nchi hii.
Kwa hiyo mmenyongwa mwalimu.
Wewe unajisikiaje? So sisi sote tumenyongwa sisi, imenyongwa Tanzania.
Mwalimu.
Yaani bila Yanga Tanzania isingekuwa huru. Bila Yanga manake ligi kuu nafasi ya 6. Bila Yanga manake hizi timu zote hizi zisingekuwepo. Kwa manake wasisi wa uhuru wa nchi wenye ligi yake amenyongwa hadharani.